Kichwa cha ujumbe wa leo kinasema siku ya hukumu. Ugeukie mwenzako mwambie hukumu yaje. Geukia mtu mwambie hukumu yaje. Yaani ujumbe wa leo unasema siku ya hukumu. Siku ya hukumu. Ningependa kwanza nikurudilie kama niko na namba yako ya simu, na imani kabisa nimekutumia ujumbe huu asubuhi ya leo. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Second Corinthians chapter 5 and verse 10. Kwa maana imetupasa sisi wote kudhihirishwa mbele za kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Twende tena kitabu cha Ufunuo, the book of Revelation, Ufunuo Yohana 20 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 15. Ufunuo Yohana 20 mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Kasema hivi: nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna siku inakuja, uwe umeokoka haujaokoka, uwe mzee uwe kijana, uwe tajiri uwe maskini, uwe umesoma haujasoma, kuna siku inakuja sisi zote tutasimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na kila mtu atatoa hesabu ya kazi yake. Mungu alikuweka duniani miaka 70, ulitumia kwa njia gani? Mungu alikuweka duniani miaka 50, uliishi maisha ya aina gani? Anasema kila mtu atalipwa kadri ya matendo yake, yakiwa mema, yakiwa mabaya. Hiyo siku itakuwa ni kilio kwa wengi, wale waliokataa na kupuuza wokovu. Itakuwa ni kilio na kusiaga meno. Hiyo siku ya Bwana, hiyo siku ya hukumu, hiyo siku ya kiyama iko karibu sana, inakaribia mno. Na ndio maana takiwa ujiulize, arudi kama leo, parapanda ilia kama leo, wewe utakuwa mgeni wa nani? Yale matendo yako yote unaofanya kwa siri, unaweza ukajificha wanadamu, lakini huwezi ukamficha Mungu. Unaweza ukajificha mke wako, unaweza ukajificha mumeo, unaweza ukajificha hata mchungaji wako, lakini huwezi ukajificha mbele za Mungu. Mungu anakujua vyema, na kwa sababu ya matendo yako na njia zako, siku ya mwisho atakuleta kwenye hukumu. Utahukumiwa kadri ya matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata kuzimu itawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Unajua sasa hivi wanakuambia hivi, hakuna mtu ako jehanamu, hakuna mtu ako jehanamu. Sasa hivi wale wanakufa kama hawajaokoka wanaenda mahali panaitwa kuzimu. Kuzimu ni waiting room ya kuingia makao makuu jehanamu. Sasa hivi mtu akifa anaenda kuzimu. Hebu kumbuka tajiri na maskini Lazaro. Tajiri alienda kuzimu, waiting room ya kuingia makao makuu jehanamu. Jehanamu itakuja baada ya hukumu. Mnione mkono kama tunaelewana. Baada ya kuhukumiwa ndio watu watatupwa kwenye ile ziwa la moto, jehanamu, kwa jina lingine ziwa la moto. Na hiyo imeandaliwa shetani na malaika zake walioasi. Wewe mwanadamu utaenda jehanamu kwa sababu ya kupenda kwako, kwa sababu ya kupuuza. Jehanamu haikuandaliwa wanadamu. Jehanamu iliandaliwa shetani. Kumbuka wakati aliasi kule mbinguni, shetani alikuwa anaitwa Lucifer.
Alipoasi kule mbinguni ndio aliandaliwa hiyo jehanamu. Sasa hivi wale wanakufa kama hawajaokoka wanaenda kuzimu. Wale wameokoka wanaenda paradiso ama mahala pema peponi. Ile makao Yesu alienda kutuandalia bado haijakamilika, bado anafanya finishing, bado anaifanyia finishing ile makao. Anasema siku atamaliza kuandaa yale makao, atakuja kutuchukua ili mahala alipo na sisi tuweze kuwepo. Kwa hivyo yale makao bado Yesu anaendelea kuitengeneza. Sasa hivi mtu akifa kama ameokoka, roho yake inaenda mahala pema peponi. Kumbuka yule mwizi pale msalabani akamwambia Yesu, unikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia, amini leo hii nitakuwa pamoja nawe mahala pema peponi. Hebu pigia Yesu makofi mazuri kama tuko pamoja. Pigia Yesu makofi ukimaanisha, na kama hutaki unaacha, na ataendelea kuitwa Yesu. Najua hakuna haja kupiga makofi ni kama hutaki. Kama hutaki unaacha, na ataendelea kuitwa Yesu. Hata kosa kuitwa Yesu kwa sababu Onyango hakupiga makofi. Ataendelea tu kuitwa Yesu. Kwa hivyo sasa hakuna haja kupiga makofi ni kama hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga Yesu makofi ukimaanisha. Amen. Huyu ni mfalme, huyu ni mfalme. Na ndio maana nasema upende usipende, kuna siku inakuja kila goti litapigwa mbele zake. Yaani hata Osama bin Laden, hata wale wanapinga Yesu si Mungu, hata wale wanapinga ya kwamba Yesu sio Mungu, hiyo siku kila goti litapigwa mbele zake na kila mtu atakiri kwa ulimi wake ya kwamba Yesu ni Bwana. Yaani kusema Yesu ni Bwana unamaanisha Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku inakuja kila mmoja wetu atasimama mbele za Bwana na kila mtu atatoa hesabu ya kazi yake. Na hiyo siku haiko mbali, hiyo siku haiko mbali. Na nashukuru Mungu maana hukumu yake ni hukumu ya haki. Unajua ya wanadamu inakuwa na upendeleo, hukumu ya wanadamu. Ndio maana leo unaweza ukapata mwizi wa kuku akipelekwa pale mahakamani anapatikana kuwa na hatia, anafungwa miaka 6, mwizi wa kuku. Lakini wale wakora wafisadi wamefanya nchi yetu imefilisika, wako huku wanaradarada huku, ndio wanafanya mikutano, ndio wafisadi wakubwa, wanatembea tu. Mtu akipelekwa mahakamani anatumia tu ile pesa alipora, anahongana, anaachiliwa. Lakini mwizi wa kuku, maana hukumu ya mwanadamu hainaga haki. Na ndio maana wakati mmoja walimshika yule mwanamke aliyefumaniwa na zini, wakampeleka kwa Yesu, wanamwambia Yesu, huyu mwanamke tumemfumania na zini. Kulingana na sheria za Musa alisema wanawake sampuli hii, piga mawe, maliza. Wewe Yesu unasema nini? Kwanza Yesu alijua hali ni wanafiki. Hao watu walikuwa wanafiki. Maana jambo la kwanza walishika mwanamke peke yake. Kwani mwanamke alikuwa anazini peke yake? Hiyo kibarua unaweza ukafanya peke yako? Mtu unaweza ukazini ukiwa peke yako? Sasa mbona walishika tu mwanamke? Na ndio maana kila mahali ukisikia hii neno kahaba, ukisikia hii neno malaya, huwa inaelekezwa tu kwa mwanamke. Lakini nataka nikwambie kahaba wa kwanza, malaya wa kwanza anakuwa mwanaume. Kama wewe umetulia kwa nyumba yako, usipoenda kwa Inange, usipoenda River Road, watakosa kazi ya kufanya, watarudi ushago wakalime maharagwe. Lakini kwa vile wewe unaenda kupanga reli huko, ndio maana wanaendelea na kazi ya ukahaba kule kwa Inange. Kwa hivyo kahaba wa kwanza ni nani? Wanaume, simtafute kwa mnipige. Kwani mimi nitakuwa wa kwanza? Si hata Stefano mlipiga mawe? Si Yesu Bwana wangu mlisulubisha? Yesu alijua hukumu ya mwanadamu haina haki. Yaani wanamshika tu mwanamke, mwanaume alienda wapi? Kwani mwanamke anaweza zini peke yake? Ndio maana alipojua unafiki wao, Yesu alinama chini akaanza kuandika. Wale watu wanamwambia Yesu, kama ni mawe sema, tupige mawe tuende shughuli zingine. Yesu alipoinuka akawaangalia akamwambia, hey, kama kuna mmoja kati yenu ambaye anajua ya kwamba hana dhambi, au wa kwanza kumpiga huyu mwanamke mawe. Wao wanafikiria kuna mtu alimpiga mawe? Kila mtu alikuwa analetewa video yake akiwa na mke wa jirani, akiwa na mke wa mwenyewe, analetewa video akiwa kwa rujo. Anaona sasa, alafu nipige huyu mwanamke mawe, mimi anaonekana hata ni muovu kuliko huyu mwanamke, afadhali huyu mwanamke.
Mtu anaweka jiwe yake chini, anaenda zake. Hakuna aliyethubutu kumpiga yule mwanamke mawe. Angalia hukumu ya mwanadamu jinsi ilivyo. Kuna upendeleo katika hukumu ya mwanadamu, lakini hukumu ya Mungu ni ya haki. Ndio maana anaitwa Mungu mwenye haki. Hukumu yake ni ya haki, hakuna kuonea. Ndio maana kuna video. Unaona sasa hivi naongea na wewe, can you imagine kuna video inachukuliwa sasa hivi, kuna malaika anachukua video. Unaona vile unavyoniangalia, imagine anafoka anakuchukua sasa vizuri. Ndio hiyo siku jaribu kuruka, sio wewe. Anaileta mpaka anaizoom. Unaona vile wewe una zoom, anazoom sura yako inaletwa pale. Mungu ako na video yako. Kuna video sasa hivi malaika unachukua. Kama vile unaona watu wa media, kama kuna conference, kama kuna mkutano mahali, watu wa media huwa wanatangulia kule na makamera. Watu wa Citizen, NTV, Radio zote NTV wako pale na makamera zao. Wakati wanaongea pale wanachukua. Wakati kule umati umekuja wanachukua. Sasa hata kiroho iko tu namna hiyo. Sasa hivi vile tuko hapa, kuna malaika anachukua video. Ukitoka hapa uende nyumbani, kuna malaika yuko nyuma yako. Ukiingia kwa lodging, kuna malaika yuko nyuma yako. Unapoenda kwa mpango ya kando, malaika yuko nyuma yako tu anachukua. Ile route unapitiaga tu, anakuchukua tu nyuma. Mpaka kwa ile nyumba anakuchukua. Mpaka vile unapisha kwa mlango ukifunguliwa na kuchukua. Ndio siku ya mwisho usikane, yeye ni Mungu mwenye haki. Hiyo siku kuna video. Mungu atasimama tu anaitana. John Onyango, unasema yes sir. Mungu anakuuliza siku fulani fulani ulikuwa wapi? Kwa Mungu, hiyo siku nakumbuka nilikuwa pale mjini Nairobi. Kuna mtu nilikuwa nione pale Kencom. Mungu anauliza malaika gani alisimamia ndugu John kule duniani? Malaika anainua mkono. Mungu anamwambia malaika, leta video ya ndugu John. Video yako inawekwa kule. Tuseme hiyo speaker ndio screen. Hiyo speaker tuseme ndio screen. Mungu anamwambia malaika, weka play. Unajiona hapo kwa screen ukitoka kwa nyumba yako. Mungu anakuuliza nani yule kwa screen? Ah, Mungu ndio mimi. Ndio mimi, ndio mimi huyu. Mungu anakuuliza hii siku ulikuwa unaenda wapi? Oh Mungu, hii siku nakumbuka. Kuna mtu nilikuwa niende nione pale Kencom. Ndio hiyo siku. Kuna mtu nilikuwa nione pale. Mungu anamwambia malaika, wacha hiyo video iendelee. Video inaendelea, unaonekana umetoka kwa nyumba, umechukua matatu mpaka mjini Nairobi. Ukiingia Nairobi unapitia ile barabara ya Luthuli Avenue, unaingia River Road, unaingia kwenye kichochoro, unakutana na mwanamke kwa uso usiokuwa na haya, anakuambia wewe, na unasema wewe. Hapo kwa hapo mnaanza kubageni. Kwanza Mungu anamwambia malaika, weka pause, weka pause. Anakuuliza ndugu John, huyu mwanamke mlikuwa mnaongea naye hapa ni nani?